Inquest inapeanwa wakati ambapo serikali imeshindwa kusema ni nani aliyemuua Jeff, lakini serikali imekubali kwamba kuna mtu aliyeuawa. Nani aliyemuua na mazingira yaliyokuwemo wakati wa mauaji yake hayaeleweki. Kwa hivyo serikali inainua mikono juu, ama kitengo cha ujasusi DCI kimeinua mikono juu kwamba hatuwezi sema ni nani. Public inquest inafunguliwa kwa kila mtu yule ana ushahidi wowote, na kama familia tunaomba yeyote ambaye ana ushahidi wowote, aidha polisi hawakuchukua ushahidi wake ama ushahidi wake ulichukuliwa lakini hukuletwa, sababu lazima kuna mtu aliona, lazima kuna sikio lilisikia, lazima kunaye ambaye atajitokeza na kutoa ushahidi wa kusema nani kamuua Jeff. Kwa hivyo ombi letu kama familia, wakili wa familia, ni kwamba yeyote mwenye ushahidi anaweza pea ushahidi ule vyombo vya habari, anaweza niletea mimi wakili Danstan Omari. Pia ule ushahidi tutaweza kuchukua, uwe ni ushahidi ambao ule atakayeogopa kwamba huenda akauawa, akapigwa, akadhulumiwa, basi mimi nitahakikisha kwamba ule ushahidi tunaochukua kwa Witness Protection Authority aweze kuwa witness ambaye amehifadhiwa na serikali ili tuweze kujua nani kamuua Jeff. Kesi itaanza tarehe 10 mwezi wa 8 ama 7, 8. Kwa hivyo tutakuwa kwenye open court ili dunia nzima iweze kujua nini kilichofanyika.
Jina naitwa Anne Mwathi. Mi kitu ningetaka kusema ni kushukuru tu Wakenya juu tumekuwa pamoja kabisa. Nimewashukuru sana kabisa Wakenya, especially hata wenye wako nje US na wenye wako Middle East. Wamekuwa pamoja na mimi kabisa, wamenitumia message, wameniongelesha, wamenipea courage. So nawarudishia shukurani sana na Mungu awabariki. Mtoto wetu tumeumia, tumelia, tumehangaika, but tunaamini kuna Mungu juu mbinguni. Mi kenye ningetaka government ichukulie kila mtu akifanya makosa achukuliwe hatua. Hiyo tu ndio mimi nataka kusema, sina mambo mingi.